السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufunguzi wa kisa cha Kalimullahi Musa alayhi salatu wassalam, walivyoelezea ulama au wana tarikh, ni ndoto aliyoiota Firaun. Tulieleza jalsa ya nyuma kuwa Firaun ilimjia ndoto, ameona moto ulitoka Baitul Maqdis moja kwa moja mpaka Falastini, ukaingia katika ardhi ya Misri. Moto ule ukaunguza nyumba zote za watu wa Firaun, na nyumba za Bani Israila zikabaki salama. Firaun alipoamka, hii ndoto ilimtishia kama tulivyoeleza, akawakusanya makuhani, wachawi, munajimin, muabirin, yani wale ambao watakuwa na maarifa ya kuitabiri hii ndoto. Wakamwambia, hadha ghulamun yuladu fi bani Israil yakunu dhihabu mulkika ala yadayhi wa yukhrijuka wa qaumuka min baladik wa qad adall wa yubaddilu dinak wa qad adallaka zamanuhu alladhi yuladu fi. Fasiri ya ndoto hii walimwambia, huu moto ni kijana atazaliwa katika Bani Israil. Kijana huyu ataugoa ufalme wako na atakutoa wewe na jamaa zako katika ardhi ya Misri, na kisha ataibadilisha dini yako, na muda wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa huyu kijana uko karibu. Firaun alipopata maana hii ndoto, amara an yuqtala kullu ghulamin yuladu min bani Israil, akatoa amri kijana yoyote anayezaliwa auawe. Kisha haikutosha kutoa amri hiyo, jamaa alqabilat, Firauni aliamrisha wakusanywe wakunga wote wa Misri, wakaletwa kwake Firaun. Waqala lahul, Firaun akamwambia, la yuqtalu ala aidikunna ghulamun illa taqtulnahu, asizaliwe mtoto yoyote wa kiume kutoka kwa Bani Israila, muhakikishe mmemuua. Na akawatishia maisha kwamba yule atakayedharau amri hiyo ajue atauawa yeye. Kisha Firaun wakala lahunna wukala, akawawekea walinzi, yani watu wa kuwafuatilia kwamba hii amri inatekelezwa vizuri. Firaun baada ya kutoa amri hii, ikawa wale wakunga wana wasiwasi kweli kweli, wanamwogopa Firaun na wanajua watauawa. Kisha baadaye akhadha junudu Firauna yuadhibuna alhubala min nisai bani Israil, askari wa Firaun, junudu alashrar, wakawa wanawatesa wajawazito katika Bani Israil. Walikuwa wakiwaadhibu kweli kweli, hata ikawa mwanamke anapobeba mimba tusqitu hamlaha khawfan min at-ta'dhibi wat-tankil ala aidi junudi Firaun. Mwanamke anaamua yani kuitoa ile mimba yake kwa sababu ya hofu na askari wa Firaun, yale mateso atakayoyapata afadhali awe hakubeba ujauzito. Ikawa wale wakunga wanawafuatilia wanawake wanaobeba ujauzito katika Bani Israili. Na ulama wa tarikh wanasema junudu Firaun ma tanaffasa as-subhu wala asfara al-fajru illa wa hum inda al-bab. Wale askari wa Firauni Kukipambazuka tu au muda wowote, yani wao wanabisha mlango, wanauliza nyumba ambayo kuna mama ni mjamzito, lazima wajue habari ni vipi. Wanauliza atakum maulud, kuna kijana amezaliwa hapa, kuna mtoto amezaliwa. Wakipewa majibu atana rajul, amezaliwa mtoto wa kiume, basi pale pale wanawaambia atuna iya, tupeni huyo mtoto aliyezaliwa. Wayadhbahunahu, na pale pale wanamchinja. Kwa hivyo askari wa Firaun wakawa wanazunguka kila nyumba, wanapishana, mara wamekuja hao, wamekuja wengine, wanauliza vipi, habari gani iko hapa. Wakishajua mtoto wa kiume amezaliwa, anachinjwa. Wakachinjwa watoto waliozaliwa kwa muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yudhabbihuna abnaahum. Neno yudhabbihun, ulama wa lugha wanasema ile tashdid iliyowekwa pale ni tofauti ya kusema yadhbahun. Yudhabbihuna ni kwamba walichinjwa sana kwa wingi kweli kweli, ilifanywa kazi hiyo kwa kuendelea kwa muda mrefu. Baadaye kathura almautu fi shuyukh alkibar min bani Israil, ikawa mauti nayo yanawachukua wale wazee wa Bani Israil, watu wazima wanakufa. Wakaja wale ujaha al-aqbat wa ruasauhum, wale viongozi wa kabila la Firaun, wazee ambao wanayapima yale mambo yanavyokwenda, waliona hatari mbele yao. Dakhalu ala Firauna waqalu lahu laqad waqa'a al-mautu fi mashyakhati bani Israil wa anta ta'muru biqatli sigharihim. Wakamwambia Firaun, sisi tumekuja, kuna tatizo ambalo tumeliona. Akauliza tatizo gani? Akamwambia Firaun, wazee wanamalizika, watu wazima wanakufa kifo cha kawaida umri wao, na huku wewe umetoa amri wauawe watoto wanaozaliwa. Inna nakhsha au yushiku an yaqa al-amal alaina. Kwa hivyo wasiwasi ulioko ni kwamba zile kazi wanazozifanya hawa Bani Israil mbeleni huko itabidi zituangukie sisi, kwa sababu Bani Israil ni watumwa, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu ngumu na wale watu wa Firaun ndio wenyewe wenye Misri. Kwa hivyo wakamwambia hawa, mwisho wao kizazi hiki kitakwisha, kwa sababu watoto waliozaliwa wanauawa, wanaobaki ni wanawake hawa. Kwa hivyo wakimalizika Bani Israila, kazi zote zitatubakia sisi. Kwa hivyo hili ni tatizo, tumekuja kwako tushauriane. Firaun akauliza, ma ra'yukum, mnalosema ni kweli? Sasa mna maoni gani? Wale ujahau alqibt wakamwambia, naqtuluhum sanatan wa nastahyihim sana. Ushauri tulionao sisi tumeona tubadilishe, wachinjwe hao watoto wanaozaliwa mwaka mmoja, mwaka mwingine waachwe akiba, yani wazaane. Kwa hiyo mwaka mmoja wanachinjwa, mwaka mwingine wawe wataachwa, wabaki waishi, ili na wao wazaane, hii kizazi kisitoweke. Firaun pamoja na ujeuri wake na ujanja ambao ameona ajitetee usigolewe ufalme, hakujua wazo hili analopewa, akakubali kwamba hili ni wazo zuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyaqdhiya Allahu amran kana maf'ula, Mwenyezi Mungu akipanga jambo liwe litakuwa tu, sababu yeye ni fa'alun lima yurid. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Allah subhanahu wa ta'ala anapopitisha jambo liwe, huwanyang'anya maarifa wanadamu, huziondoa akili zao wasigundue, kisha likafanyika lililopangwa, baadaye wakapata fahamu na mambo yashakuwa. Kwa Firaun hakugundua kwamba ushauri huu si mzuri, kwa hivyo akatoa amri, mwaka mmoja wanachinjwa na mwaka mwingine waachwe.
Fi sanati allati muni'a fiha dhabhu abna'i bani Israil wulida fihi Harun. Ule mwaka imetolewa ruhusa waachwe, alizaliwa Harun bin Imran, mkubwa wa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Fasalima wa naja. Harun alizaliwa katika mazingira baridi sana, hana balaa na mtu, amekuwa salama, yeye ameokoka na kisu cha Firaun. Wa fi sanati athaniya wulida Musa alayhi salatu wassalam. Ule mwaka sasa wa pili ambao ni wa kuchinjwa, Mwenyezi Mungu alimleta Musa. Mamake alijifungua Musa bin Imran alayhi salatu wassalam. Na wanavyosema ulama, Mwenyezi Mungu amejalia yule mkunga aliyekuwa naye, Mwenyezi Mungu alimjaza huruma kwa lutfi za Allah subhanahu wa ta'ala, akaficha ule ujauzito wa mamake Musa, na alipojifungua pia asitoe habari kabisa. Lakini sasa yule mtoto hajui yanayoendelea, hana habari Musa. Nadharat ummuhu ilayhi, mamake alipojifungua mwanawe alimwangalia, fa idha huwa wasimul bahiyu tal'a, kama mtoto mzuri sana, amejifungua mtoto mwenye sura nzuri, mwenye umbo zuri sana. Na Mwenyezi Mungu akamjaza mapenzi Nabii Musa kwa kila anayemwona, la yarahu ahadun illa ahabbahu. Wanasema ulama, yoyote akimwona tu anampenda, kama vile mke wa Farao. Allah anasema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Mwenyezi Mungu alimjaza mapenzi yule mtoto, yani kupendwa na kila mtu. Babake alisikitika sana. Alimat anna almas'alata mas'alatu idab, babake anajua tu huyu mtoto atachinjwa, kwa sababu mtoto hawezi kuwa na siri, atalia na lazima askari wa Firaun watakuja jua. Kaingiwa na hofu sana na Firaun na askari wake. Yule mama akawa anafikiria afanye nini kuokoa maisha ya mwanawe. Wanasema ulama, akhadhathu wa arda'athu wa wada'athu fi qumashin wa wada'athu fi tabut wa anzalathu fi al-yam. Yule mama kwa akili aliyofikiria alimnyonyesha mwanawe vizuri, kisha akamfirika mwanawe vizuri, akamweka kwenye tabut, kwenye sanduku, na alikuwa anaishi nyumba yake ilikuwa karibu na ufuo wa bahari. Akalitupa ile sanduku kwenye bahari, kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala, pengine atakuwa salama au vipi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwamba yule mama hakufanya vile kwa akili yake, wala hakuna mwanamke atafikiria hilo, kumtupa mtoto kwenye bahari, lakini ilikuwa ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani illa radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Insha Allah jalsa itakayokuja tutaanzia na hii aya wa auhaina ila ummi Musa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.